Is KTN News.
Naam, basi moja kwa moja tuende kwa mchuano mechi babu kubwa ambapo ni Gor Mahia dhidi ya USM Alger, na wapinzani wa Gor Mahia katika mchuano wa mabara leo usiku USM Alger walipata wasaa kuona uga Moi Sports Center Kasarani kabla ya mchuano huo wa leo. Mchuano huo utasakatwa leo usiku midaa ya saa 1 na wapo katika kundi moja, kundi la D, na baada ya kichapo cha Yanga, manake walilaza Yanga mabao 4. USM Alger wametoa uongozi wa kundi hilo la D. Naam, bila shaka Gor Mahia wana utamu, mashabiki wa Gor Mahia yani tayari wanahisi yule utamu, manake juzi hivi majuzi ilikuwa ni Hull City, leo ni timu kutoka Algeria. Naam, tuangalie basi mchuano kwa kina na wachanganuzi wangu leo. Gor Mahia versus USM Alger. Tuanze na Steve Mkangai. Mkangai, tulikuwa katika utangulizi wako kusema kwamba ni kana kwamba umepigia upatu Gor Mahia, kana kwamba nimeuliza kauli kama wapo kuna uchovu kwa vyovyote vile. Unaonaje timu hii ya Gor Mahia hadi sasa?
Ni swali nzuri kwa sababu swali na
Aswa bila mshambulizi huyo Meddie Kagere katika ngome yao.
Gor Mahia na washambulizi wengine wengi wazuri sana hata bila Kagere. Ni mzuri ukiangalia umri wake, ana uzoefu, amecheza miaka mingi mpira kama michezo kama anajua namna kumalizia. Tulimwona juzi kule Uganda, kule Rwanda akifunga bao nzuri. Lakini kukosekana kwake kuta nyuma Gor Mahia nafasi yake na Gwikamo pale atapiga mpira mzuri. Black Bear anatumika acheza apate goli, Tuyisenge anacheza apate bao. Kwa hivyo popote vile safu ya ushambulizi ipo sawa, lakini swali lako nikiliangalia ni swali nzuri. Uchovu upande wa Gor Mahia, wamecheza mechi yao Jumapili dhidi ya timu ya Hull City, walikuwa mbele ya mashabiki wa nyumbani na kulikuwa na jua kwa wengi.
Kwa wameshiriki katika michuano ya ligi kuu pia.
Na wajua kile kinasema kwamba kitawapa uchovu Gor Mahia ni kwamba Hull City kwao wakija kucheza Gor Mahia walikuja kwa heshima ya mwajiri wao.
Naam.
Walikuja hawakuwa na lolote la kupoteza. Waliomba tu kwamba jirushe, ni vijana wadogo hawa. Lakini Gor Mahia ni kocha angekuwa ile mtu hoja amelalamika baada ya mechi akisema kwamba aliambiwa kwamba ni mechi ya FIFA. Alikuwa anataka wape vijana wadogo nafasi ya kucheza. Lakini baada ya kuambiwa kwamba ni mechi ya FIFA akaweka vifaa vyake vote. Vote ukiangalia wakilishi wa Aljam, wa nini Alger walikuwa uwanjani, wa USM Alger walikuwa katika uwanja wa Kasarani.
Algeria.
Kwa hivyo waliona Gor Mahia wanavyocheza mpira na kupata ushindi wa magoli 4-0 dhidi ya Young African Yanga. Kuna hapa nguvu sana. Wakija hapa unajua Mwarabu utafuta sare. Popote vile tumeona wakija hapa wakicheza timu za Ulinzi Stars, timu za Tusker, timu za AFC Leopards, lakini Gor Mahia inavyocheza mpira ni timu nzuri. Kila ambacho nafaa wawe nacho ni utulivu na subira. Na Mwarabu ana giliba giliba nyingi sana, ukora, kujirusha nini.
Kujirusha nini?
Itabidi kocha mbatukaji anabatuka sana Dylan Kerr awe na subira kwa sababu hii mechi anazoonyeshwa kadi atimuliwe.
Atimuliwe.
Awe ujue mara nyingi ushamwona kwamba anataka aongoleshe mwamuzi, atulie. Awe na subira.
Atakuwa Diego Simeone mwingine. Tuangalie mwelekezi wangu Ontobo kwa haraka haraka jedwali la kundi hilo la D linasimama likoje? Maanake naam, ndio hilo mhadhiri Philip Chebunet wa chuo kikuu cha Eldoret ambaye leo ametoa magwanda yake akavaa kijitishati hiki cha Arsenal. Naam, timu ya USM Alger kutoka Algeria ipo kidedea mwalimu baada ya mchuano mmoja wana jumla alama 3 wakifuatwa na Gor Mahia sawia na Rayon Sports, maana walitoka sare ya bao 1-1, bao la Meddie Kagere. Kwa hivyo Gor Mahia na Rayon Sports wako sako kwa bako. Pale ni herufi tu G na R, lakini kialama, kimabao, kila kitu ni sawa. Kisha kuna hii timu kutoka Bongo Young Africans Young ambayo inashikilia mkia, inafunga udhia kundi hili la da. Wazungumziaje USM Alger mwalimu, haswa baada ya kuzaba Yanga?
Vigogo wale wa ligi ya TZ bwana, kwa sababu mabao 4.
Sana haijalishi kwa sababu kwa sasa Gor Mahia ni nambari ya kwanza vile nilisema, na ukiona mchezo wa Alger utakuta kwamba ni ile michezo ambayo haitambuliki wanapokuja hapa nyumbani, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Umesema pia kwao jedwali hawapo.
Gor wako namba 5 na sisi hapa tuko nambari ya kwanza na hatujawahi shindwa mechi 12.
Lakini vyovyote vile nambari haijalishi, angalia ligi yao.
Kwa hivyo
Ligi ya Algeria ina timu zipi? Timu ambazo zinajua kucheza mpira. Kenya unakuta kwamba ukiangalia Tusker, angalia AFC Leopards, angalia Sofapaka, hakuna timu ambayo inafika hata viwango vya robo ya Gor Mahia. Kwa vyovyote vile Gor Mahia ligi ya Kenya haina mshindani, lakini ukiangalia Algiers kule Algeria ligi ina ushindani, kwa hivyo inaweza kuwa nambari 10 na hapa iweze kumwadhibu Gor Mahia.
Na hapa
lakini Hassan, tunategemea pia mashabiki na pia tunategemea hali ya anga. Kwa hivyo uliona wale Al City walilemewa,
Wasemaje kwamba maanake mchuano utakuwa mida ya saa 1 usiku usiku, ni kwa faida ya yupi? Gor Mahia ama klabu ya Algeria?
Ni kwa faida ya Gor Mahia, na pia utakuta kwamba sisi wote Wakenya wote wataelekea kule Kasarani.
Waenda wewe ama
Ninaenda baada ya hii, ninaenda kwa sababu hapa ni nyumbani. Inabidi sasa Gor wapate pointi nyingi hapa nyumbani, kwa sababu sasa hivi wako nambari ya pili kwa sababu ya lile goli la ugenini. Kwa hivyo inabidi sasa hata wapate pointi hapa nyumbani, ndio tukienda kule at least tuwe
na Chebunet, na kutokuwepo kwa Meddie Kagere
hiyo haitakuwa na mabadiliko yoyote kwa sababu tunaye yule mwingine yule striker
itakuwa
Wickham yupo,
yuko Tuyisenge,
Tuyisenge anacheza pale,
Blackberry
yuko Blackberry yuko.
Blackberry yupo anaweza cheza pale, na hata Kevin Omondi pia.
Kwa hivyo na pia unajua kocha alikuwa defender, kwa hivyo ana ile ujuzi ya kusibasiba.
kuzibaziba. Na pia nisalie kwako Chebunet, mchuano dhidi ya Hull City, je, kwamba pengine ulitoa ile kauli ya kuiana kwa kikosi, maanake wamecheza dhidi ya Hull City na kulikuwa na guzaguza safi, kando na kwamba walipoteza kupitia kwa matuta ya penalty, waweza kwamba pengine itawasaidia
Shida yenye Gor Mahia wako nayo ni kuwa wako butu pale safu ya mbele.
safu ya mbele.
Kwa hivyo naona kocha inabidi aweke wale vijana ambao wanaweza funga bao. Kwa hivyo mabao ndio ilikuwa shida.
Na si ubutu alivyosema, labda si ni katika kalima, si ubutu. Palikuwa na ubinafsi, kila mchezaji alikuwa anataka kuifunga Hull City. Ukimwangalia alikuwa na nafasi nyingi sana wa Tuyisenge, akipata mpira anataka afungie mwenyewe. Akipata mpira Kevin Omondi alipoingia anataka afungie mwenyewe. Kwa hivyo unakuta kwamba hawakuwa butu, walikuwa na ubinafsi, na itabidi labda Dylan Kaseme nao, ukipata mpira mpe mwenzako afunge, watafute magoli. Lengo si kuangalia mfungaji ni nani. Kila mmoja ana tafuta alama tatu.
Alama tatu. Na nipitie baadhi ya rafa, namtafuta Somo.
Ongolusumu.
Leo umemtuma Kasarani eh?
Nimemtuma Kasarani na Ali Hassan Kauleni. Nimemtuma, ulivyomtuma Abula, pia mimi nikaamua nimtume Hassan Kasarani.
Naam, tutamtafuta Ali Kauleni atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo, maana najua kwa sasa tayari mashabiki washajitokeza eh?
Alivyo Naam.
Washajitokeza, wako Kasarani sasa.
Naam, Senteu Kimayo anasema no African team can defeat the mighty Kogalo irrespective of the state of the players. Ronald Mark Odwesa anasema hakuna uchovu wote na kama upo basi wamejiwekea tu. Gor Mahia watakuwa na mchezo mzuri tena sana, ila alama watapata ni moja. Yeah, Naam, endeleeni kutuma jumbe zenu. Tuende basi kwa haraka haraka hadi ligi ya Marekani, ligi ya NBA ambapo Boston Celtics ilipata ushindi dhidi ya Cleveland Cavaliers, ushindi wa alama 107 kwa 94 katika ligi hiyo ya Marekani ya NBA.
Gets a nice roll. With that, as James throws it ahead to Green. Rodney Hood fakes, drives, Hood adjusts, layup's good. Rodney Hood with Hood gets on Tatum. Tatum spins in the paint. Bank shot straight on. In. Tatum shake and bake, three-pointer. Bang! Rozier to the bucket, left hand off the glass. The Cavaliers. LeBron James sitting right now. Shot clock at 7. Rozier couldn't handle a pass. Here comes Osman.
Drives, layup, shot no good. Thompson tips it up. 1 point cut a 28-point lead to 14, but the Celtics dominating again here in the fourth. Morris lines it up. Morris hits a three. 20. Rodney Hood. Clarkson. And Clarkson is the shot.
So you can anticipate that because they want to match up Horford with Love. But he was outstanding.
The closest the Cavs have been in the second half was just 14. Ojeleye.
And his name, semi means like half almost. Like, no. It should be full semi.
He's here at the TD Garden. Here on Mother's Day, the Boston Celtics convincingly win game one as a 25-point blowout.
Naam, twende basi hadi CAF Champions League ambapo Esperance walitoa ushindi mkubwa sana na muhimu dhidi ya Township Rollers, ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya timu hii ambayo inajulikana kama Popa Popa kutoka Botswana. Hivi basi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Stubborn to Township Rollers. Now, here's a good one! Drilled home! Got the feeling it was a matter of time until Tunis got that all-important breakthrough, and when it comes is Belaili with his first of this year's CAF Champions League. The Algerian with the all-important breakthrough. Will be he with the left foot to, wow! Place it beautifully into the bottom corner and find that equalizer with 5 to go until the end of the first half. Township Rollers come up with a sucker punch. Lovely skill. Now there's the opening. Oh, it's beautifully done. What a start to the second half. Under a minute is taken for Esperance to open up that defense with slip. Belaili. In over on the far side again. They've opened them up, and this time it's rolled home in the first of the competition for Masri. That's lovely. That's magical. That is absolutely magical. One of the contenders for goal of the 2018 CAF Champions League in magic. Absolute abracadabra type stuff from Badri. He's second of the day.
Naam, je, Gor Mahia uchovu utaathiri Gor Mahia dhidi ya USM Alger? Emmanuel Imani anasema la, Gor lazima ishinde. Epem Ignatius anasema vipi ndugu, mechi ya Europa League itapeperushwa live na KTN? La hasha. Bob Owino, kama kawaida tuko ndani ya Zilizala Viwanjani. Zack Waliula Majei na Ochieng Tol. Gor Mahia mabao 3, USM Alger bao 1. Endeleeni kutuma jumbe zenu mpenzi mtazamaji. Somo wangu Hasani mwana wa Ali yupo katika uga wa Moi Sports Center Kasarani. Na somo vipi? Naam, tutazungumza na Hassan Ali Kauleni ambaye alitumwa leo job hiyo na Steven Mkangai. Acheka sikia raha sana. Atupatie taswira ya uwanja. Je, mambo yakoje? Idadi ya mashabiki, mambo yakoje? Joto, kijibaridi, na pia mashabiki wamejaa ama bado ndio wanazidi kuwasili? Hivyo basi ni baada ya muda usio mrefu ambapo tutakuwa tunatangamana na Hassan Ali Kauleni atupatie taswira ya jinsi mambo yalivyo katika Moi Sports Center Kasarani, uga ambao utakuwa mwenyeji wa mchuano leo usiku saa 1 kati ya wenyeji Gor Mahia na USM Alger. Usicheze mbali.